Loyola,
Aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amoneshe njia,
akaruhusu Mungu awe mwalimu wake.
Ndipo akaona vitu vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, Kristo rafikiye akapata faraja ya Roho wa kweli.
vyote naye
Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu. Tumuone yeye, maana yuko nasi katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika vyama vyetu, kwenye mikutanoni. Tumuone yeye, maana yuko nasi.
Tukubali Mungu awe mwalimu wetu, aupe Ukristo wetu maana kamili. Tuwe wenye imani idhihirikayo kwa matendo, tuongoke kweli kweli, tusirudi kule Kanaani, maana Mungu wetu atukaribisha siku zote.
TUUTAZAME upya wa kila kitu katika Kristo. TUUTAZAME upya wa kila kitu katika Kristo, kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola,
Aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amoneshe njia,
akaruhusu Mungu awe mwalimu wake.
Ndipo akaona vitu vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, Kristo rafikiye akapata faraja ya Roho wa kweli.
vyote naye
Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu. Tumuone yeye, maana yuko nasi katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika vyama vyetu, kwenye mikutanoni. Tumuone yeye, maana yuko nasi.
Wa kila kitu katika Kristo. Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo, kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola
Aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amoneshe njia,
akaruhusu Mungu awe mwalimu wake,
ndipo akaona vitu vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, Kristo rafikiye akapata faraja ya Roho wa kweli.
vyote naye
Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, tumuone yeye, maana yuko nasi katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika vyama vyetu, kwenye mikutanoni, tumuone yeye, maana yuko nasi.
Matunda ya haya yote ni uhuru, kuondoa mazoea yasiyofaa, kisha kutafuta na kuyapata mapenzi yake Mungu, kisha yawe mwongozo wetu wa maisha yetu kwa ajili ya wokovu wetu.
Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo. Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo, kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola
Aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amoneshe njia,
akaruhusu Mungu awe mwalimu wake,
ndipo akaona vitu vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, Kristo rafikiye akapata faraja ya Roho wa kweli.
vyote naye
Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, tumuone yeye, maana yuko nasi katika safari zetu.